Kuna tukio nilipigwa. Tena sio mtu baki, ni mtu wangu wa karibu sana, yaani sana.
Okay.
Alafu unakuta nguo ya mume wako amevaa mtu mwingine afu muuza baa tu huko. Kile kitu kiliniumiza sana.
Okay.
Yaani niliumia sana sana.
Okay.
Yaani sijui, unajua kuna mtu anataka maamuzi fulani, lakini mimi nashukuru Mungu kwa kunipa ile akili ya yaani kuta vurugu pale. Mimi nguo mbona nifahamu.
Okay.
Lakini nashukuru Mungu kile kipindi kilipita hivyo, lakini kwangu ilikuwa mpaka leo siwezi kusahau.
Okay. Na ndio ile kuchukua muda mrefu sana kuingia kwenye mahusiano, eh?
Sana.
Okay.
Sana.
Pole sana ndugu yangu.
Na fresh, nashukuru, nashukuru.
Hiyo iliuma. Sasa uliwezaje kutoka kwenye ile situation?
Sana.
Maana watu wengi wakisalitiwa ama wakifanyiwa vituko kama hivyo waga wanakuwaga na stress kwa muda mrefu sana na inakuwa ni ngumu mara nyingine hata kuingia kwenye mahusiano. Wewe umewezaje kuipita ile hofu na zile hasira na yale maumivu, alafu sasa hivi umemove on na umekutana na mtu mwingine ambaye anakujali?
Yeah, kabisa. Mimi nashukuru sana, yaani sema nashukuru sanaa, sanaa kwangu kama ni mama. Mimi sina mama wala baba. Ila sanaa kwangu ilikuwa kama ni mama, ni familia yangu. Kwa tunafanya nao sanaa kushoot movie. So nikienda location nikipata hasira nyingi. Kwa hiyo nikisikia kuna kazi hata ya bure, naenda.
Unaenda bure kabisa.
Yeah, naenda bure kabisa. Kwa kuwa naenda, unajua kukutana na watu wengi, kuwa na hasira, stress nyingi zinatoka kutokana na zile story. Unajua wasanii, kukutana na wasanii tunakuwa kama watoto, kwa hiyo mtu ataongea hiki, ataongea hiki, nini, mambo yanakaa sawa.
Spotlight.